Nyama ya uchungu, nyama ya ham, twende mpaka home ukamwone mama Doni, nikuvishe pete, mambo yote hadharani,
Nyama ya ham. Ukamwone mama Doni. Natamani seme shikamoo. Everybody say shikamoo, shikamoo.
nikusalimie. Yani we mzuri mpaka mimi naomba po sing na kuelewa
Katoto brand new. Anaitwa Michael Don, ladies and gentlemen.
nakuelewa, yeah.
Goma linaitwa Nakuelewa. One of my favorite track kutoka kwa Michael Don. To be honest, nyoshe maelezo.
Yeah.
Unajua kuna vile vitu ambavyo uzunguke sana, alafu kuna vitu ambavyo havitaji kuzunguka kaka, inabidi unyoshe maelezo.
Yeah.
Basi mimi moja kwa moja ili goma ndio lilifanya niwe shabiki kabisa.
Kabisa kabisa
Unajua unakuwa shabiki alafu unakuwa shabiki kabisa. Shabiki kabisa ni ilikuwa nini ile Kimeumana?
kabisa, kimeumana kimeumana.
Kimeumana ndio nilikuwa shabiki yako pale, lakini hii kaka, mimi nikawa ndio shabiki yako kabisa, na kuna mwanangu mmoja anaitwa Masai Mtukazi, kumwambia kitu kuhusiana na hii track.
Hey.
Yaani yeye muda wote tukimwambia ngoma gani kubwa kutoka kusini, yeye hana track, hana track nyingine.
Oya, anakubali sana mwanangu Masai mtu kazi.
Lazima amention hii track. So oya, noma kabisa. So kabla tujapiga piga story na mwanangu Michael Don, ngoja nikupitishe kwa washikaji zangu wa noma kabisa, kwa sababu wamesema mimi niwe balozi wao. Sawa, sio mbaya, lakini kwa sababu mimi mwenyewe nimekubali na appreciate kile kitu ambacho wanakifanya washikaji zangu K1 Motors. Wanaagiza magari kutoka Japani, Singapore, Dubai pamoja na Uingereza. Wanaagiza magari OG kabisa, gari jipya, kila kitu wanamaliza wao, yani document zote wanahakikisha zipo, unalipa mtonyo, mnamalizana nao. Lakini pia wamekwambia sometimes mnaweza mkazungumza pia, ndio wanaelewa, kwa sababu sometimes huwezi ukalipa zote kwa pamoja na nini, mnazungumza, mnakaa mezani, mnamaliza kabisa. Nje ya kukuzia magari so, lakini kwa washikaji zangu ambao tayari mnamiliki hizo ndinga, nenda kajipatie polish za magari ziko pale, sabuni za kuoshea magari hazichubui rangi, hazichubui vioo, zinafanya oya gari yako inang'aa kabisa, haijalishi ni rangi gani. Lakini wako na seat cover aina zote za magari, radio zote unazungumzia Android pamoja na under seat, masabufa yote yako pale. Nikizungumzia aina zote za magari ambazo zinahusika zinapatikana K1 Motors. Oil za magari fresh kabisa ziko pale, bila kusahau oil filter. K1 Motors sasa ni kuelekeza location zao, mimi nitakupanga tatu, afu ukiwapigia simu na watakuelekeza in deep zaidi. Tuanzie Njombe ambapo mimi ndo nakuelekeza kabisa. Wanapatikana Sangamela pale, barabara ambayo inaelekea Njosi. Kwa washikaji zangu wa Makambako tujisogeze mtaa wa Mlando pale, barabara ambayo inasogea Songea. Dar es Salaam mjini kabisa wanapatikana Tabata Segerea stendi pale. Namba ya kupiga sasa ichukue 07 62 37 21 50, 07 62 37 21 50, namba ya kuwapigia K1 Motors. Na K1 Motors bana, kitu ambacho na enjoy ni kuona kwamba hata sasa mjini Instagram pale wanapatikana, wanatumia K1 Shop. So ukifika pale Instagram kaandika K1 Shop nini, unakuta kila kitu kinakaa clear kabisa. So big shout out kwa K1 Motors kwa sababu wanahakikisha mchongo mzima unaenda sawa. Nilikwambia kwamba tutapiga zile ngoma zetu kali, ngoma zetu kali ngapi? 10 ambazo zinafanya fresh nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Tutazipisha zile tatu, then tunakuja kupiga story na mwanangu Michael Doni kutoka Makambako, Njombe, Tanzania. Doni kama Doni, tuko fresh ile kabisa, nikisema kabisa kabisa.
Yeah. Ah, niko sawa kabisa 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 kabisa.
Fresh. Last week bana tumepiga story na swali letu kubwa ilikuwa pale ambapo tunafungua show, inabidi unyoshe maelezo kidogo.
Yeah.
Ulinyosha maelezo ndio, lakini kuna watu maybe kwa bahati mbaya kukusikiliza. Sasa hizi tunyoshe maelezo zaidi. Kwa nini tulikuwa kimya pakati kaka? Nini kilitutia stress?
Ukimya wangu mimi ulikuwa na mambo mengi sana. Kwanza kabisa ilikuwa na masuala ya familia nini.
Kusoma.
Kuna vitu yani vilinistressisha sana, nikawa nashindwa kuhandle ile situation. That's why nikajikuta kuna baadhi ya mambo nitakiwa nisimame, kama sio kuacha kabisa. So yeah, ikiwemo muziki.
Ikiwemo muziki.
So kikweli nimepitia wakati mgumu sana nikiwa kama kijana, ilikuwa ni wakati mgumu, na kama sio dua la mama yangu, utulivu wa mama yangu na vile ananijua na kunisihi nitulie, maybe nisingekuwa Njombe tena. Yeah, nisingekuwa Njombe.
Nakuelewa.
Kwa
Unataka kuniambia stress zilitokana na issue nyingine au ni muziki?
siwezi kusema ni muziki, but ni familia. Family, kuna vitu vilitokea, vilishatokeaga way back. So kwangu mimi nilikuwa na wana hide, unajua, kwa sababu nilikuwa bado kinda nini.
Okay.
Kwa hiyo wamekuja kuniambia viliniharibu kiukweli. Unajua kuna vitu nilikuwa napitia kama mtoto napitia, sikuwa najua kwa nini napitia.
Okay.
Kumbe kulikuwa kuna namna, yani ilikuwa hakuna namna, ni lazima nipitie. So vile vitu nimekuja kuvijua juzi tu hapa, kiukweli vilinitoa kwenye reli kabisa.
Vilikudisappoint. Kwa sababu vilikudisappoint, vilikuweka sehemu ambayo sio nzuri, tukaushe.
Yeah.
Tudili na project yetu jipya ambalo tumeleta leo. Mtoto Balaa. Ana nini huyu?
Mtoto balaa.
Mtoto Balaa umo ndani nimejaribu kunini, unajua ile mtoto wa kiume anakutana na binti for the first time au anamuona binti for the first time, anajaribu kujiapiza. Let's say tunapiga story na washikaji, anapita binti, mimi nimemwelewa, anajaribu sasa kujiapiza kwa washikaji kwamba mtoto noma, mtoto noma balaa, nimemwelewa.
Oh, mtoto noma huyu. Oh, usichukulie poa.
Viapo vya kiume unaelewa kwamba mwanangu mimi nikimkosa huyu, ah basi mwanangu mimi basi. Mimi basi tena.
Na kusoma.
Yeah, kwa ndo nimejaribu kuzungumzia hivyo, ndo maana nikaita Mtoto Balaa.
Yeah. Hii ngoma Mtoto Balaa ndo inakuja inaturudisha vizuri kabisa kwenye kile kiti chetu ambacho tumekaa kimya, lakini hayuna dogo aliyekuja akakalie.
Yeah, naweza kusema hivyo. Kwa nini? Yani hapa ndo naanza. Na kwenye uchaguzi nimeamua nianze na hii kwa sababu hii nahisi kabisa. Doni.
Alafu mwanangu una confidence fulani hivi sometimes nakuogopa. Hii confidence tunaitoa wapi?
Ni Mungu.
Alright, tusikize track.
Yeah.
Nimependa production ya Tony Touch. Huyu Tony Touch bana, leo kama sio ngoma zake ni 10 basi itakuwa ni ya 16. Nagusa zake tu.
Tony.
Kwa nini mnamshobokea au yeye ndo anashoboka na nyie?
Always ukiona producer mpaka amefikia stage ya mfanyakazi na Michael Don, it means he have something, you know. Mimi sifanyi tu. Producer wengi, wengi sana kusini.
From nowhere.
Oh, Doni tokea studio basi wengi napokea simu. Sio kama ni wabaya, ila mimi ni kuna sound wanaitaka. Yaani kuna vitu wanavitaka ni kwenye production.
Na kusoma.
Siwezi kuruhusu tu nije tu studio bwana Gito Bwaxx ni producer anajua kupiga beat. Beat moja napiga. Flame kama flame tu napiga.
Atukuletee wengi.
Anajua kupiga beat, anajua kufungua SQ bass, anajua kuingiza sound. Najua hivyo.
Yote haya.
Kwa hiyo kuna vitu mimi wanatafuta kwenye sound.
Okay.
That's why ukisikiliza sound zangu zote ni hazi sound, yani unajua kabisa huyu Doni.
Na kusoma.
Yeah.
Oya, tusikize track hiyo ambayo inaitwa Mtoto Balaa. Production amesimamia Tony Touches. Narudia tena sasa. Wanangu, huyu Tony Touch tumshoboke mapema, tusevu namba zake, tupige naye picha kesho na kesho kutwa watatupandishia vioo jamani. Brand new track ladies and gentlemen, exclusive kabisa, haijasikika popote zaidi ya 89 kutoka Uplands FM kupitia Ladha Kusini. Michael Don comeback yake ni hii, ngoma inaitwa Mtoto Balaa, afu tutakuja kutuambia je, Mtoto Balaa na goma lenyewe ni balaa? Michael Don kweli goma linamrudisha ile ile kabisa au ni aje? Goma ili hapa, comment yako ni 0672 78 38 36. Facebook na Instagram tunatumia Uplands FM. Nenda kanyoshe maelezo pale kwenye comment.